Yeah.
Inaendeleaje kile kituta chetu bado kipo?
Au uongo, huwezi kusema zipo kwa sababu utaingia mwaka 2015 mpaka leo useme hela zipo, kuna matumizi mengi, kuna kufanya biashara, kuna kama hivyo unasema nimejenga nyumba na gari, so kuna vitu vingi ambavyo vinakidhi ile hela. Kwa hiyo huwezi kusema mpaka leo kwamba ipo, itakuwa ni uongo, nadanganya.
Kuna kipindi kwamba ilisemekana kwamba wewe unaingia kwenye WCB, ile lebo ya WCB.
Yeah.
Iliishia wapi ile moment ile?
Sikumbuki kama kwa kitu kama hiko.
Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba uko mbioni kuingia WCB na kuna wanataka kusaini, na wewe kama msanii ulikuwa uko mbioni kuingia na ulikuwa mbioni kukubali. Nini kilikuwa kinaendelea? Kuna connection yoyote kati ya wewe na WCB au Diamond Platinumz?
Connection nazo ni Diamond Platinumz ni kakaangu, ananishauri vingi sana, naonana naye napiga story vitu kama hivyo, lakini bado hatujafikia katika hatua ya kusema niingie katika kazi. Inapofika muda wa kazi nafikiri kila mtu atajua, na mimi mfanya biashara popote ambapo nitapohitajika nikaona kuna nafasi nzuri kwangu na nitafika sehemu nitafanya.
Okay, Kayumba, sasa hivi ni miaka sasa imepita kadhaa. Vipi unawaza kwenda next level, I mean kutoka Tanzania kwenda sehemu nyingine?
Mimi nachoamini katika mafanikio au mtu yoyote ambaye anaanza, hamna mtu ambaye anaanza moja kwa moja akaanza kutembea na kukimbia. Kwa kila kitu kinaenda na utaratibu. Ikifika wakati na mimi nitaanza kufanya ngoma kutoka nje na nje, hizo connection tofauti tofauti. Kwa hiyo muziki ni connection kwanza. Sasa natafuta connection, nikipata nitafanya na watu wataona. Yeah.
Wewe ni mtu ambaye umepita kwenye ile jukwaa. Leo pia kuna watu wanapita kwenye fainali hii. Tunaamini leo tunaenda kuzaa star kupitia Bongo Stars.
Kabisa, yeah.
Cha mwisho cha kuwaambia washindi ambao wako kwenye shindano siku ya leo.
Nachoweza kuambia kwamba tusikate tamaa, mujiamini. Mshindi ni mmoja, japokuwa mshindi ni mmoja, lakini unaposhinda hata kama usiposhinda.